Habari za wakati huu ndugu mpenzi msikilizaji. Karibu katika mwanzo mzuri wa simulizi yetu inayokujia kwa jina la Silaha ya Upendo. Msimuliaji wako ni mimi Ummi Kasim na hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Ni simulizi ya Binti Rahma ambaye sasa nitaenda kusimulia mkasa wa maisha yake uliomkuta. Kila ambalo humkuta mwanadamu lina sababu zake. Liwe zuri au baya, yatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani pengine tunajifunza kitu kikubwa katika maisha yetu kupitia ambayo yanatufika. Ni maneno ya Binti Rahma ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 19. Baada ya kushindwa kuendelea na masomo, aliishia kidato cha pili. Kutokana na ukosefu wa ada, alisimamishwa shule na alikosa kazi ya kufanya. Dada yake mkubwa alimchukua na kumpeleka shule ya ufundi. Mwanzoni alidhani kuwa shule ya ufundi anayopelekwa itakuwa kama ya sekondari. Rahma anasema alifurahi sana na haraka alianza safari mpya ya maisha mapya. Baada ya kufika shule, alishangaa kuona sio shule aliyokuwa akidhani, na kumbe kilikuwa kiwanda cha masuala ya ujenzi. Maskini ya Mungu, Rahma hakuwa na chaguo. Alikubali kuwa mfanyakazi wa kiwanda hicho. Na hapo alikutana na marafiki wengi wapya, wasichana wadogo wenye umri kama wake. Kiukweli kazi ilikuwa ni ngumu na malipo yalikuwa ni madogo, kwa wiki shilingi 5,000, pesa ambayo haikukidhi mahitaji. Jambo ambalo lilipelekea wasichana wengi wenye umri kama wa Rahma kujiingiza katika mahusiano na wanaume wakubwa ili wapate kukidhi mahitaji yao. Rahma anasema aliapa kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa ni heri ateseke akose mafuta, sabuni, lakini asiitoe thamani yake. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mambo yalizidi kuwa magumu. Rahma anasema alikosa hata pesa ya sabuni. Ilifikia hatua Rahma alikata tamaa na kutamani apate mume aolewe. Ilikuwa ni kazi yenye mateso ambayo sio salama kwa binti mwenye umri kama wa Rahma kuifanya, kwa sababu hapo kazini kulikuwa na mchanganyiko wa wake kwa waume. Rahma anasema siku moja ambayo hatakuja kuisahau, wakati anatoka kazini anarudi nyumbani ambako dada yake alipanga, alikutana na kijana mzuri mno. Rahma anatuambia ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuhisi ameingia katika upendo mzito. Rahma wakati anaingia ndani alisikia mtoto akimuita kijana yule ba mdogo Ali. Anasema Rahma alilishika jina la Ali kutoka ndani ya moyo wake. Na hapo Rahma alianza safari nyingine ya kujiingiza katika mapenzi ya dhati. Ndugu mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Silaha ya Upendo. Asante kwa kuwa nami kipindi chote.